Msikilizaji wa Radio Sauti ya Qur'ani, ni tayari saa 11:08, 11:08, kisoma muda changu kinaniambia hivyo, kikiashiria kabisa ni wakati mzuri wa mimi na wewe kukutana katika kipindi cha Uwanja wa Maarifa, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili muda ni saa 11 hadi pale inapotimu saa 12 za jioni. Kikubwa ambacho tunakuwa tunakitazama hapa ni kupeana maarifa mbalimbali juu ya elimu ya vitu mbalimbali kwa wale ambao wamejaliwa, basi tunakuwa tuko nao hapa tukifikisha mada kwako, lakini pia kama inakuwa ina nafasi ya kuchangia, nawe huwa tunakupa nafasi ya kuchangia, lakini kama ni mada ambayo haina sababu ya kuchangia, basi huwa tunakupa maarifa ambayo moja kwa moja yanakwenda kukujenga wewe kwa ujumla wake. Na leo kwa mara nyingine tena, kwa sababu si mgeni ndugu yangu huyu kunitembelea hapa ni Dr. Sheikh Suleyman Abas. Kwa mara nyingine tena walilahi alhamdu ameweza kufika hapa kwa mara nyingine, kwa sababu tumeshakuwa naye kwa vipindi kadha wa kadha tukizungumzia masuala mbalimbali, lakini kuna elimu zake nyingi tu ambazo tunazipata, na kikubwa tunaendelea kufaidika na uwepo wake, lakini pia ujio wake hapa huwa naamini huwa haukuachi hivi hivi. Kila tunapomaliza basi huwa kuna kitu ambacho lazima utakuwa umeondoka nacho. Mimi naitwa Omar Salum, mjukuu wa Mzee Majengo, kwa uzuri kabisa nikishirikiana na Sheikh Dr. Sheikh Suleyman Abas kwa hivi sasa hadi saa 12 za jioni. Kikubwa tunaomba utulivu, usikivu, lakini pia umakini katika kila ambacho tunakwenda kukiwasilisha kwa siku ya leo. Tutakwenda kuangalia Uislamu na unyonyeshaji.
Naam.
Haya, kwa sababu tayari huu ndo muda wetu wa kujinafasi, muda wetu wa kuwasilisha kile ambacho umejaliwa kwa siku ya leo. Nikupe nafasi, karibu moja kwa moja na ingie katika kile ambacho umekuja nacho kwa siku.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha' wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Sadaqa Allahu al-'azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikuna. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu wapenzi Waislamu na ndugu zangu wapenzi wasikilizaji wa redio yetu tukufu, Redio Sauti ya Qur'ani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, watukufu wasikilizaji wa Redio Sauti ya Qur'ani, mada iliyokuwa mbele yetu ni Uislamu na unyonyeshaji. Maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonyeshwa yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Wapenzi wasikilizaji, ikumbukwe ya kwamba tumo ndani ya mwezi ambao umechaguliwa na Umoja wa Mataifa kwamba kila inapofika tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 inakuwa ni wiki ya unyonyeshaji duniani. Mataifa yote, serikali zote, ikiwepo taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinashirikiana na serikali nyingine na mataifa mengine katika kuliadhimisha jambo hili.
Nikaonelea ya kwamba je, Uislamu unasemaje kuhusu jambo hili? Ndiyo nikaichagua mada hii nikaiweka mbele yetu ili tuuangalie Uislamu unasema nini juu ya jambo hili. Uislamu umefundisha nini? Kuanzia mwaka 1940 mpaka kufika mwaka 1960, mataifa ya Ulaya, Amerika, Asia na Afrika waliendesha kampeni kubwa sana duniani. Wakaja wakasema ya kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Watu walielimishwa hivyo, walifahamishwa hivyo, wakajua hivyo na wakafuata hivyo. Na pia zikaja zikajengwa fikra za watu katika vichwa vyao ya kwamba mwanamke aliyeelimika ni yule anayemnyonyesha mwanawe maziwa ya kopo. Mwanamke aliyestaarabika, aliyeelimika ni yule mwenye kumnyonyesha mwanawe maziwa ya kopo. Na mwanamke ambaye asiyeelimika, asiyeendelea, asiyekuwa msomi, aliyekuwa mshamba ni yule mwenye kumnyonyesha mwanawe ziwa lake. Watu walifahamishwa hivyo na wakajengwa hivyo katika fikra zao. Lakini ghafla tu kuanzia mwaka 1970 hali ikaja ikabadilika mpaka kufikia mwaka huu wa 2020 tuliokuwa nao. Mataifa yote ya Ulaya, Amerika, Asia na Afrika yakaja yakabadilisha mtizamo wao na muelekeo wao. Wakaja wakasema ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonyeshwa yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Kutokana na ukweli wa jambo hili na usahihi wa jambo hili na utukufu wa jambo hili na ukubwa wa jambo hili juu ya maziwa ya mama kwa mtoto, walivyokuja kulifahamu, ikabidi lichukuliwe jambo hili likaingizwa sasa katika kalenda ya Umoja wa Mataifa. Kila tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 kila mwaka inakuwa ni wiki ya unyonyeshaji duniani. Jambo hili likawa linaadhimishwa, linasheherekewa, linatukuzwa na mataifa yote dunia mzima, ikiwemo taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili nalo pia linasimamiwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Jambo hili nalo pia linasimamiwa na shirika linaloshughulikia masala ya watoto UNICEF. Mashirika haya yote ni katika mashirika ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo pamoja na serikali zote na mataifa yote wanaliadhimisha jambo hili. Wapenzi wasikilizaji wa redio yetu Sauti ya Qur'ani, Uingereza inakuwa ndiyo taifa la kwanza katika mataifa ya Ulaya limekumbwa na utapiamlo. Katika taarifa ya habari iliyosomwa katika Dira ya Dunia, idhaa ya Kiswahili, BBC London, msomaji Salim Kikeke akisema ya kwamba Uingereza imekumbwa na utapiamlo, huku akitabasamu akaeleza ya kwamba inawezekana ikawa mtu jambo hili asikubaliane nalo katika kile anachokisikia katika sikio lake, yakapenya maneno hayo katika ubongo wake. Uingereza imekumbwa na utapiamlo, akajiuliza hivyo kwa sababu Uingereza ni moja katika mataifa makubwa duniani, ni moja katika mataifa tajiri duniani, ni moja katika mataifa yaliyoendelea kiteknolojia, kiuchumi, kisiasa, kijeshi, kiushawishi.
Imekuwaje sasa taifa hili kubwa duniani limekumbwa na utapia mlo?